What's your name? Is my name is Anna. Ushakujiuliza kwa nini is ni neno maarufu sana? Yaani nafikiri katika lugha ya Kiingereza neno is ni neno maarufu kuliko maneno yote. Unafikiri kuna siri gani kwenye is? Leo nakupa hiyo siri, tulia hapo hapo. Leo tunakwenda kuexplore verb to be. Mimi naita foundation ya sentensi za Kiingereza, yaani msingi wa sentensi za Kiingereza. A very important verb. Verb nyingi huelezea matendo mbalimbali. Kwa mfano, play kucheza, cook kupika, jump kuruka, write kuandika, read kusoma. Ni vitendo ambavyo unaviona. Lakini hii verb to be yenyewe inaonyesha state, yani hali. Inaelezea mtu au kitu na sifa zake. Leo siongelei tense kabisa. Si hii verb to be inabadilika kama kinyonga. Be kwa Kiswahili ni kuwa. Lugha zote zina verb to be zake. Mimi nilisoma French enzi hizo sekondari, wana kitu kinaitwa verb être. Sasa kwenye Kiingereza be kwenye wakati uliopo inabadilika, inakuwa is, are au am. Tuko pamoja?